Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili, wote wakazi wa Chapakazi katika mji mdogo wa Mbalizi uliopo katika mkoa huu wa Mbeya, ambao ni Salaeli Geshoni, huyu ana umri wa miaka 19, na Christian Erasto, huyu ana umri wa miaka 21. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kugushi nyaraka mbalimbali na kutapeli wananchi au watu wanaoishi katika mkoa huu wa Mbeya na maeneo mengine kwa kutumia jina la mfanyabiashara mashuhuri katika nchi yetu ambaye anaitwa Mohamed Dewji, ambaye sasa kwenye ile foundation yake wamesema Mo Dewji Foundation ndio inayohusika katika utapeli huu. Kwa hiyo watuhumiwa wamekamatwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika nyumba ya kulala wageni inayoitwa Atlas iliyoko katika mji mdogo wa Mbalizi katika msako uliokuwa unaendeshwa na kufanywa na jeshi la polisi katika maeneo haya ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa wakiwa na vitu vifuatavyo. Kwanza, walikutwa na simu 6 smartphone, simu ndogo 3, lakini walikutwa pia na laini 10 za mitandao tofauti tofauti. Walikutwa na laini 10 za Vodacom, laini 2 za Tigo na laini 3 za Airtel zenye usajili wa majina tofauti, wakizitumia katika kuwaibia watu mbalimbali kwa kuwapigia simu kwamba watoe fedha ili waweze kuwasajili kwenye hii Mo Dewji Foundation. Na walikuwa wakitumia machapisho mbalimbali ya uongo ambayo wameyatengeneza kupitia kompyuta yakionyesha kwamba kweli wao wanafanya kazi katika hiyo Mo Dewji Foundation na kwamba wao ni wafanyakazi katika kampuni hii ya Mohamed Dewji. Kwa hiyo watuhumiwa wamekuwa wakigushi nyaraka hizi kwa kutumia kompyuta. Wamegushi kitambulisho cha NIDA cha Mheshimiwa Dewji, wamegushi TIN namba au TIN ya TRA, leseni ya biashara na usajili wa BRELA kwa jina la Mo Dewji Foundation, na kisha kutapeli watu wakidai kuwa wao wanatoa mikopo kwa riba nafuu, na watu wamekuwa wengi wakijiunga na wakitakiwa kutoa fedha. Kwa hiyo wameweza kuwaibia watu wengi fedha kama kiingilio cha kuweza kupata mkopo, ambao kama unataka pesa zaidi ya milioni 100 basi unatanguliza milioni 100, wao baada hapo wanakuunganisha, lakini baada hapo wanazima simu, na ndio hapo watu wanakuwa wameshagundua kwamba wametapeliwa. Baada ya malalamiko hayo yalifika katika kituo cha polisi, ndipo msako mkali uweze kuendelea na kuweza kuwakamata hawa watuhumiwa wawili wakiwa wanajipatia kipato kisicho halali.